Simu yako inakusikiliza kila unachokifanya. Ndiyo, usishangae. Ndiyo maana ukiingia YouTube, ukienda Instagram kwenye Explore, unakuta vitu ambavyo haujavisearch. Vivyo hivyo katika Google na TikTok na mitandao mingine yote ya kijamii. Sababu kuu ni kwa sababu huenda hivyo vitu unakuwa unavifanya kwa kuviongea na mtu au kwenye chatting au ulikuwa unaviimba. Hivyo simu yako kwa sababu inakusikiliza, wanakurekomendia kwa kudhani ni vitu unavyovipenda. Lakini kama hautaki hicho kitu, unachotakiwa kufanya ni kuturn off baadhi ya setting katika simu yako. Kufanya hivyo, let's do this. Kwenye simu yako utakuja kwenye setting, uta scroll down mpaka privacy and security, uta scroll down mpaka kwenye microphone. Hapo utakuta app ambazo zinakuwa zinakusikiliza, zi turn off ambazo utakiwa zinakusikiliza kwa ajili ya kuchukua taarifa zako. Baada hapo utaback, utapanda juu, utakuja kwenye tracking, utakuta apps ambazo zinakuwa za kutrack activities zako unazokuwa unazifanya. Unaweza uka turn off moja moja au uka turn off zote kwa pamoja. Baada ya hapo uta scroll down, utakuja kwenye analytics improvement, utakuta share iPhone analytics, turn off. Na mwisho utakuja kwenye Safari hapa, utasearch Safari kwenye setting yako, utafungua Safari, uta scroll down mpaka sehemu ya prevent cross site tracking, turn on, then utakuja hapa kwenye hide IP address iko off, weka from trackers, alafu utaback. Hapo utakuwa umesha prevent ile tatizo la kuwa tracked na taarifa zako kutumwa kwenye mitandao ya kijamii. Follow hii account kwa tech tech kama hizi, kwa sababu kuanzia sasa hautopata tena recommendation ya vitu ambavyo hauvitaki.